Karibu mwana na binti wa Mama Afrika. Mimi ni Mlangila, yaani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Mimi ni mwalimu wa kujitolea. I'm a freelance lecturer. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nimefanya utafiti kwa muda mrefu sana, miaka mingi, sio chini ya 10. Nikagundua tatizo. Tatizo letu Afrika ni kwamba tumeaminishwa mambo mengi ambayo sio sahihi. Tumefundishwa mambo mengi shuleni na vyuoni ambayo sio sahihi. Na hivyo tumefanywa kufikiri kwa njia isiyo sahihi. Tunahitaji kufanya analytical thinking, critical thinking. Lazima tuulize maswali na kuhoji majibu. Lazima tufanye hivyo. Marhaba mjukuu wangu. Kwa hivyo nimeamua kuja sasa na program mpya. Maana nimekuwa nikifundisha kwa miaka mingi, miaka 7 hivi, almost 8, lakini kwa njia ya mtandao.
Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.
Namnukuu Mwalimu Nyerere.
Sawa sawa.
Alisema hivi: nchi isiyo na sanaa yake ya asili ni mkusanyiko wa watu tu ambao hauna roho. Katika madhambi yote yaliyofanywa na ukoloni, hakuna dhambi kubwa zaidi kuzidi jitihada iliyofanywa kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na mambo yetu ya sanaa ya kiasili, au kwamba kama yalikuwapo basi yalikuwa ni mambo ya kishenzi yanayofaa kutufanya tuone haya, sio ya kutufanya tuone fahari. Hiyo ni nukuu, aliyasema hayo tarehe 9 Disemba 1962.
Ndio.
Ya, mwaka mmoja tu baada ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo anasema watu mkiwa hamna asili yenu, mnaona mambo yenu ni ya kishenzi, basi mnakuwa ni mnyororo mbaya sana. Anasema hiyo ndio dhambi kubwa waliofanya, pamoja na kutuibia na kutupiga, lakini hiyo, kwa sababu hiyo ndio imetutafuna mpaka leo, tunahisi mambo yetu hayafai. Kwa hiyo nikaona mimi lazima nihakikishe naleta ujumbe huu, watu tuone kwamba mambo yetu yanafaa. Nimemnukuu tena JPM, John Pombe Magufuli.
Ndio.
Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, ukurasa wa 25, naye alisema, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na ugonjwa wa corona. Mambo yanaenda vizuri. Tusidharau dawa za kienyeji. Tusidharau hata kidogo. Uchawi tu ndio mbaya, lakini miti yote iliumbwa na Mungu kwa ajili ya kutusaidia sisi. Na ndio maana nimeishatoa maelekezo kwenye Wizara ya Afya, kitengo kile cha dawa asili kiendelezwe kwa nguvu zote na bajeti iongezwe. Yeah. Na naruka kidogo hapa, asema tulipuuzwa kwamba tusiamini kilicho chetu, tuamini kilicho chao. Ni waombe wa Tanzania tubadilike. Hii mitunduru ni dawa tu. Hata ukiteguka, ukikandwa, unaona amesema mambo haya na mambo mengine aliyataja hayo. Kwa hivyo tumeongelea corona.
Corona ndio.
Corona na magonjwa mengine yaliyokuwa yanakuja yalikuwa yanatibiwa. Sasa tunachoharibu ambacho ndio kimenituma kunisukuma kuandika kitabu, ya, ni kwamba nataka hayo mambo niyazungumze, watu wasome kwa maelezo, kwa sababu sitafika kila siku kila mahali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waone mambo haya, waone Mwalimu Nyerere naye alisema hivyo hivyo kwamba tukiwa asili yetu tunazipuuza sisi ni kama kundi la watu ambao hatuna roho. Unaona? Kwa hivyo mzungu ametufanya sisi tuonekane mambo yetu yote ni exchange, lakini tulikuwa tunatibiwa kabla ya mzungu. Kwa sababu Afrika watu walianzia hapa, tena Tanzania, kuishi. Kwa hivyo kama tumeanzia hapa na wazungu wamekuja tu miaka ya kama 100 na sijui niseme 200 hivi, 150, so 1867 ndio wamisionari walikuja. Na wao baadaye kidogo ndio wakaanza kuweka na hospitali. Ina maana tumeishi na hospitali miaka kama 140 tu, lakini miaka milioni 1, amini miaka milioni 4 ambayo tuliishi. Ukiangalia Ngorongoro pale Laetoli kuna nyayo za miaka milioni 4. Kuna fuvu lile la tunaita la Olduvai Gorge miaka milioni 1.
Oh my God.
Ina maana tumeishi bila hospitali. Fikiria hapo.
Ndio.
Na Mungu anatuona, anapendezwa nasi kwa sababu anajua ametuwekea dawa.
Ndio. Sawa.
Lakini leo mtu hawezi hakuna kaya itakaa siku mbili bila kwenda pharmacy kununua dawa. Kwa hiyo hayo ndio kwamba na JPM anasema tusipuuze dawa za kienyeji.
Sawa.
Kwa hiyo ndio kitu kinanituma hapa. Kuna mambo mengi ukuu wetu, mambo tuliyovumbua. Watu wanafikiri kwamba sisi hatukujua mambo.
Na siku moja tuliwahi kujadili hapa, mkaa nafikiri kwamba eti dhahabu wametufundisha wazungu. Watatufundishaje wakati tunazo? Walikuta tunazo sisi, wafalme wetu walikuwa wanavaa na tunayo ushahidi mwingi hapa.
Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.
Tuna jambo tunalita utapia elimu. Mimi nimezoea utapia mlo. Lakini mimi nasema utapia elimu.
Ndio.
Watu tunaonekana tuna elimu.
Ndio.
Kama hayo mambo walikuwa wanafundisha kwenye historia, form 4.
Ndio.
Usipojibu hivyo, ukataja jina Swin Speke, Swin Stanley aliyevumbua mlima, unafeli. Lakini umewaza vizuri, mlima ulikuwepo.
Ndio.
Lakini tulivyosema na hospitali zilikuwepo na elimu ya mfumo wa elimu tulikuwa nao, tunafundishana mambo, kujua mambo, lakini wao wakaleta mfumo wa kwao wa kukariri tu mambo. Kwa mtu anapata cheti, unasema nina degree, ukimuuliza hii degree uliyo nayo ni kwamba anakumbuka mambo aliyoambiwa, akiyasahau kafeli. Lakini akimaliza form 6 au university anaweza akafanya nini? Hana uwezo wa kufanya chochote.
Sisi tulifeli wapi?
Kwa hivyo ndio hayo. Hayo ndio mambo ambayo wametesa nayo.
Sawa, lakini wapi tumefeli sisi wakati tunaambiwa binadamu wa kwanza nyayo zake zilionekana Tanzania? Nini tulifeli?
Hatukufeli. Na watu huwa wanasema sana, kama wanasema tulikuwa na nguvu, sasa ilikuwaje? Ni kwamba historia ya ukweli inavyosema, tena tusianzie hapa kwetu East Africa, tuanzie Misri, kwa sababu historia inasema Afrika wazungu walikuja kwanza kuanzia Misri 332, huyo ni Alexander Mgiriki.
Ndio. Ndio.
Lakini karibu miaka 500 BC, ambaye jumla 2500 kutoka leo, walikuja na Wapersia, wakaanza kuingia, wakaona mambo makubwa yanayofanywa. Kwa hiyo ili yani wao sasa wana roho mbaya.
Ndio.
Wao wanataka ni kama mtu anakuja kwako kutembea, anakuta una furniture, una vitu vizuri, wewe unaona ni mgeni, kwa sababu sisi tuna roho nzuri, tukawapokea. Kwa hiyo unampokea mgeni, anaishi kwako siku tatu nne, anasafiri, anarudi tena, anakutembelea, baadaye anamchukua mkeo. Sasa unasema mimi nimefeli nini? Unakosa. Baadaye sasa unamwacha mpaka unamwamini, unaenda unakuta TV kabeba. Unaona? Mwisho analeta na watu wengine sasa. Anajua unalalaga saa ngapi, huwa mnasafiri kwenda saa ngapi, unakuta ameleta majeshi, wamekalia nchi yako. Umefeli wapi? Hujafeli.
Kwa ni upendo tu ndio unaotufanya sisi.
Sisi ni watu wema.
Yeah.
Lakini wao kumbe wakatake advantage, wao ni majambazi.
Ya upendo wetu.
Ndio maana hata wanasema tusipojua mahusiano sahihi na wao tutafeli. Kwa hivyo sisi nimekujibu kirahisi tu kifupi kwamba sisi hatukufeli, hatukuharibu, lakini tumekutana na majambazi ambao sisi tulidhani ni watu kama sisi. Lakini sasa kwa sababu tumewatambua, ndio maana sasa tunaandika kitabu hiki. Unaona? Mtu anavaa wigi, mtu anavaa yani msichana kwa mfano akifanana na mzungu anaonekana ndio mzuri zaidi.
Ndio.
Wasanii wetu wote hawa unakuta manywele wanafanya hivi. Yani hapo hiyo ndio tunaita mental terrorism. Ya, huo ni ugaidi wa akili. Kwa hiyo ni kama terrorism nyingine, na hii terrorism na tuiondoe. Kwa nini warembo wetu wasipendeze wakiwa na nywele zao za kawaida mpaka fanane na Beyonce? Yaani hiyo ni utumwa kabisa wa fikra ambayo ndio mimi Mungu amenituma kuja kuuondoa.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Tanzania tumeanza kujitambua na Mungu anatuona hapa.
Yes. Kabisa. Tena unajua kwa nini? Niliwahi kusema siku nyingine. Mungu wakati ana jambo lake la uumbaji, nishasema alianzia Tanzania. Kwa hiyo sasa Mungu ana jambo lake la ukombozi wa Afrika, ameanzia Tanzania. Kwa hiyo hii imewafungua na hii ndio kasema mambo 90 ambayo mzungu hataki ujue. Naam.
Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.
Sasa kutokana na sisi kama Waafrika na tushavalishwa hili vazi la kujiona kwamba mtu mzungu ni ndio kila kitu,
Ndio.
na nimeona wamenukuu maneno ya
Ndio mwalimu.
Mwalimu Nyerere ambaye sasa hivi amelala, hatunaye sasa. Kweli alikuja na wazo zuri ambalo hilo wazo ambalo ndio hilo lilichangia hapo, ambalo linatupa hata sisi motisha kwa kuelewa kumbe bado Mungu anatupenda.
Yeah. Ndio.
Lakini naamini haya yote chanzo kikubwa sasa, Mungu huyo tulikuwa tunamwabudu alikuwa ni sahihi au sio sahihi? Kwa sababu huyu mzungu ametuletea, walikuja wamisionari wakatuletea hii dini. Je, bado tunaipinga hii waliotuletea, tulete ya Kiafrika?
Asante sana ndugu yangu. Mimi nakujua kwa Simon, lakini nataka jina lile la nyumbani bwana.
Lyamuya.
Lyamuya, unaona? Na hiyo ni pamoja na hiyo utumwa wa fikra.
Ya ukoo hiyo fikra. Yes.
Kwani ukiita Lyamuya, yani inaonekana Lyamuya inaonekana ndio jina la pili.
Lyamuya.
Ndio.
La kwanza Simon. Nataka nikwambie watu waliitwa Simon kabla Yesu hajazaliwa.
Sahihi kabisa.
Kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba Simon ni jina la Kikristo.
Hapana.
Hata Waislamu nawaambia ukiitwa Abdalla, Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hata Qurani haijaja alikuwa anaitwa hivyo.
Abraham.
Kwa hiyo sio jina la Kiislamu.
Yes.
Sasa hizo ndio tafiti nilizofanya. Tuanze kuenzi hata majina yetu. Ya?
Ya
Hii mambo ya sasa, okay, nilikuwa nachomekea tu hapo.
nachomekea sahihi kabisa.
Umeuliza swali zuri sana.
Sana.
Kwa hiyo najua kwa sisi hapa kijiweni, umesema Kanani pamoja na yule ambaye anatusikiliza
Kanani.
Ndio.
atafaidi.
Sawa.
Sisi kama nilivyosema, utafiti wetu tulimjua Mungu.
Yeah.
Labda tujiulize Mungu ni nini?
Yeah. Sasa.
Mungu ni neno la Kiswahili ambalo maana yake ni nguvu, ule uweza uliosababisha uwepo au uumbaji kwa neno la kidini.
Sasa.
Ndio.
Vitu vipo, kilichosababisha viwepo ni nini? Hicho ndio kinaitwa Mungu. Hakunaweza kakijua vizuri, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Lakini angalau dondoo tunazo. Ya? Sasa swala linakwamba hivi, wote na mimi kwa utafiti wangu, tena kwenye wewe ni Mchaga, kwa sababu hata nisingeuliza ukishasema Lyamuya tu, Lyamuya, je, Rua unaijua ni nini?
Lyamuya tu inajulikana. Najua. Rua ni Mungu.
Aha. Sasa Rua tuliisema baada ya misionari kuja.
Hapana. Rua alikuwepo tangu mwanzo.
Aha.
Ilikuwepo.
Wewe najua ni wa Kigoma.
Mana wa Kigoma.
Imana unamjua?
Imana ni Mungu.
Ni ndio Mungu. Sawa. Kwa hiyo watu wakisema Nzambe, Murungu, sijui Kyara, Nguruvi, huyo ni Mungu ambaye tulimjua, na Mungu sio wawili wala watatu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ile muumbaji ni huyo huyo. Kwa hivyo hakuna kwamba Mungu huyu na Mungu yule, ni Mungu tu. Kwa hiyo tulimjua na tulikuwa tunadili naye kwa namna yetu. Unajua kila watu, ye Mungu si ndo kawaumba?
Ndio.
Yeye ndiye anawaelekeza wafanyeje, wale nini, waishije.
Shije.
Hayo unazaliwa nayo. Mtoto imagine anazaliwa na nyonya, umpeleke shule.
Ndio.
Lakini sisi baada ya hapo unapeleka kindergarten, unaweza kumfundisha mambo. Kwa hivyo tulijua Mungu, tulikuwa tunadili naye, tulikuwa tuna jambo ambalo leo kwa dini za hizi za kigeni wanaita malaika.
Ndio.
Waislamu na Wakristo wana malaika, ingawaje Wahindi na watu wengine, najua ziko dini nyingi zaidi ya 400.
Ya 400.
Kisi tunajua tu hizi tatu. Wanachoita malaika, sisi kwetu walikuwa wanasema wachwezi, kama sisi wa haya. Kuna hata mtu unaona anaandika sasa chwezi.
Sawa.
Wale ni mawaziri wa Mungu. Lakini sasa wazungu wanasemaje? Eti sisi hao ni miungu. Eti mna Mungu wa mvua, Mungu wa mapenzi, Mungu wa kilimo.
Wajua
Hao ni mawaziri. Kama sisi Bukoba au Kagera,
Ndio.
huyu ambaye wao wanasema eti ni Mungu, sisi tunasema huyu ni waziri au mchwezi wa maji, wa kilimo. Ni mwanamke anaitwa Nyakalembe. Kwa hiyo watu wakitaka kuomba Mungu kabla ya kuanza kulima, wanamtolea Mungu sadaka, dhabihu, lakini kupitia waziri wake.
Ndio, ndio.
Wewe kama unataka habari za kilimo, sio huwezi kwenda Ikulu eti kumfuata, utamuona. Lakini kuna nani huyu waziri wa kilimo au wa ardhi.
wakilima.
Kama una mambo hayo, kama unahitaji afya unamfuata yule waziri. Kwa hiyo Mungu ameweka watu, sio miungu. Kwa sababu hapo ndio wametupoteza kwamba nyinyi mko na miungu wengi, sasa myaache. Hapana, na wao wana malaika Gabriel. El ni Mungu kwa ndio maana nasema Eloi Eloi. Kwa hiyo Mungu wangu.
Leo ya
Kwa hiyo El ni Mungu. Sasa ukisema Gabriel ina maana nao ni Mungu basi. Lakini unasema hapana, huyu ni waziri wa habari. Huyu ni waziri wa habari, analeta habari kwa watu. Kwa hiyo sisi tulikuwa nao mfumo huo huo, tuna mawaziri hao au wachwezi. Tukitaka kufanya jambo na tukitaka kuongea na kutoa sadaka kwa Mungu, tunapita kwa wazee wetu ambao Kiswahili wanaita mzimu hai. Lakini ukisema mzimu hai, wao wanasema wale watakatifu.
Wao wanaita watakatifu.
Kwa sababu hata kwenye sala Mtakatifu Benedikto urudi utuombee, Mtakatifu Yuda Tadei utuombee. Sisi na wale ndio watakatifu wetu, Katega, Barakulila, Bitegeko. Kwa hiyo hakuna sana sana tu walichofanya, kwa sababu wamekuja na mambo yao, kama tunasema na elimu yao, wakasema hapana, na dini mchukue ya kwetu. Mimi sisemi ile dini yao ni mbaya, lakini kwa nini watuachishe ya kwetu?
Waseme ni actions kama alivyosema Mwalimu Nyerere.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hivyo haya mambo lazima tuyazingatie. Mungu tulimjua na alitupenda na akatuacha miaka yote. Tuendelee. Na hapo sasa nataka nizingatie jambo moja, Bwana Lyamwi. Enzi hizo kabla ya dini hizi au ya kabla, maana tulichofanya ni kubadili tu namna ya kudili na Mungu. Basi Mungu ni yule yule. Tulikuwa tunadili naye kwa njia fulani, leo tunadili naye tofauti, kwa kwenda kanisani, kwa wala hakuna ubaya. Lakini nataka ujue kwamba tulipokuwa tunadili naye kivile, watu walikuwa wanazeeka wote. Wanafanana kama kwenye Biblia.
Ndio.
Wote wana mtu anazaa watoto 15, 20 na wana afya. Lakini sasa kuna mambo yamechanganyika katika dini mpya. Kwa sababu zimetoka Ulaya, unakuta sasa tunapenda sasa na mambo yao mengine, dawa za uzazi wa mpango. Sasa maelezo yetu kuhusu Mungu yanatofautiana. Wengine wanasema Mungu anachoma watu moto, wengine wanasema anakasirikaga, analeta gharika, wengine wanasema ukishaacha mwili yani mimi nasema kustaafu dunia, wanasema baada ya miaka kadhaa anakurudisha, anakutia kwenye mwili mwingine, ambayo inaitwa reincarnation. Mwingine sasa hapana, unafufuka. Kwa hivyo siwezi kusema nani yuko sahihi, nani yuko wrong. Ndio namna mnavyo perception ya watu kuhusu Mungu, tena ndio zinazoleta na dini. Sasa na hapo tumewekana sawa. Sasa uchawi, perception yetu kuhusu uchawi lazima tuiweke sawa.
Ndio.
Ya? Uchawi ni nini?
Ndio.
Ndio nasema mimi namwasante Mungu kwamba amenituma. Huu ni utume wa Mungu. Nimekwenda Misri mara mbili. Kabla sijaenda nishasoma lakini habari nyingi.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini mimi kila ninachosema na kufundisha na kuandika sio imani, sio nadharia, ni mambo ambayo nina uhakika nayo, ushahidi, tunaita ushahidi wa kushikika, tangible evidence, sio wa kusikika.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ya.
Kwa hivyo Misri, kama nilivyosema, elimu ilikuja kutukuka sana pale Misri baada ya Waafrika kutoka huku chini wakapanda, walipofika Misri wakagota pale, Mediterranean ikawazuia, wakapata uwerevu mkubwa.
Sawa sawa. Ndio.
Neno uchawi limetokea kwao, wanaita uchawi metuti.
Ndio.
Nini?
Chao umetuti.
Uchawi metuti. Uchawi metuti ni maana yake elimu iliyopitiliza.
Elimu
Elimu iliyopitiliza. Yaani mtu anajua mambo mpaka umepitiliza. Kwa hiyo maana uchawi ni elimu. Sawa?
iliyopitiliza.
Lakini imepitiliza. Sasa of course mambo mengi tuna azima maneno huku na huku, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo tukachukua neno hiyo uchawi. Sasa uchawi ni nini? Uchawi ni utaalamu wa hali ya juu sana ambao unatumia elimu iliyopitiliza.
Iliyopitiliza.
Sasa swala ni kwamba unatumiaje elimu hiyo iliyopitiliza kufanya mambo?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa lugha ya Kiswahili watunzi wamekubaliana kwamba unapoitumia hii elimu iliyopitiliza, huu utaalamu mkuu wa kimungu, mtaalamu wote, kila jambo ni la kimungu.
Ndio.
Mungu ndiye ameleta elimu.
Ndio.
Sasa wewe ukiutumia kwa ajili ya kuharibu, kuleta negative result, sasa Waswahili tumesema huo ndio uchawi. Ukitumia utaalamu uliopitiliza kwa kufanya mambo mazuri, huo tunaita uganga. Sawa?
Ganga.
Lakini elimu ni ile ile.
Ndio.
Anajua kabisa kwamba sasa hapo ndio nataka tu mpenzi mnaonisikia na huwa tunapita pita tumeongea, lakini hasa kwa sasa anayetusikiliza mara ya kwanza kwamba tunachanganya, tuna confuse uchawi na uganga. Kiasi kwamba hata uganga sasa hatutaki. Mtu akisema naenda kwa mganga wa kienyeji, hasa makanisani.
Ndio.
Mnatuzuia zuia tusiende kwa uganga, ni kwa sababu lugha haijakaa sawa.
Ndio.
Kuganga ni kutibu. Unasema hata mtu anayekuwa anasema anaganga njaa. Na ukienda hospitali, yani mganga ni Kiswahili cha dokta.
Ndio. Ndio maana labda
Kwa hivyo nikae vizuri hapo. Ukitumia hii kwa kuleta mabaya, sasa hapo tunasema wewe mchawi.
ndio.
Ukifanya kwa kuleta mema ni mganga. Kwa hiyo uganga ni mzuri. Kwa sababu mganga, nataka nikwambie, hata watu wanasema ungo. Mimi hata watu ungo na usapoti tu. Ni utaalamu. Sasa mzungu mpaka alete mavyuma, alete achome mafuta, kelele, lakini ungo unapita.
Mtaalamu. Anatumia kikapu.
Ina maana hii ni utaalamu, tukubaliane. Jamani, ni utaalamu.
Ndio. Ndio, mtaalamu, mtaalamu.
Ni utaalamu. Ila tu ni kwamba tunachosema, nataka nieleze tu kwamba ni utaalamu au sio utaalamu.
Mtaalamu.
Ni utaalamu. Lakini sasa ukiutumia, umepanda ungo kwenda kuzuru mtoto wa watu, kwenda kuua mtu, huo ndio uchawi.
Ndio. Ndio.
Lakini kama utaalamu wa ungo unaweza ukautumia ukaende.
Ukajikuta uko Moshi.
Sasa ngoja nikwambie ninachofanya. Watu wanakwenda, mimi nimefanya research. Anakwenda kwa mganga ambaye sio mchawi, anatibu magonjwa mbalimbali.
Ndio.
Anaona anapopiga ramli yake, anaona ninaona kama huko nyumbani Moshi Naona kama tatizo linaanzia kwa sababu unakwenda hospitali, watu wanaenda kule ni baada ya kuzunguka hospitali, wanapima mavyuma yao yale hayaoni.
Ndio. Sawa.
Lakini bado unaumwa. Sasa ukienda kwa mtaalamu huyo wa tiba asili, anasema mimi ninavyokusoma hapa, huu ugonjwa sio wa huu, una sababu.
Ndio.
Inawezekana kuna mtu kakuloga.
Ndio. Ndio.
Sasa au kuna jambo halikaa vizuri. Sasa inabidi nikaangalie pale nyumbani.
Sawa sawa.
Sasa wewe umekaa kwake pale. Akienda kwako inabidi ukakate tiketi mguu kwanza ndege basi.
Ndio.
No, yeye sasa anatumia ule utaalamu wake.
Ndio.
Anaweza kupanda ungo akafika nyumbani.
Tena kwa wakati.
Anafika sekunde mbili tu unadhani yuko hapa. Anafika anaangalia anakuta anasema ya nimeona iko shida. Mliko zika mwili wa babu pale. Inaonekana kaburi lishapotea nini. Kwa hiyo tatizo unaona linaanzia hapa.
Sasa hapa
Sasa huyo unamwita mchawi na kweli anakushughulikia, unapona, ila katumia utaalamu wa kupitiliza.
sio mchawi.
Umeona?
Je, utaalamu huo Prince Katega wa pili, nimefurahi sana unavyoweza uchawi huo, uchawi huo katika kitabu chako ambacho bado umeshirikisha, na natamani sana kitabu hiki kikasambae kwenye mashule
Ndio.
Yes.
ili wanafunzi kuanzia shule ya msingi waweze kuelewa nini maana ya kitu.
Ndio.
Na kwa sababu Watanzania tumekuwa ni wazito kutumia vitabu vya mtu kama anaitwa Prince Katega wa pili, anaona kwamba Swahili tu, lakini yuko tayari kutumia WhatsApp kuangalia mambo ya ngono, mambo ya nini ambayo ya mzungu ambayo amletee faida tija.
Swahili. Tija.
Sasa nilikuwa nafikiri ni kipindi kizuri umekuja ukaelezea uhalisia, ukadadabua zaidi, kwa sababu hata mashuleni watoto wengine wanafanyiwa uchawi, wengine anachukua nyota ya mwenzake amefaulu, lakini yule aliyofaulu anakuwa amefeli.
Yeah. Kumbe unalijua hilo.
Tunayaona, lakini sasa tunajaribu kuangalia huu utaalamu kabisa, huu utaalamu unafanyika fanyikaje ili wanafunzi waliokuwa pale shuleni wasije wakapata haya madhara.
Yes.
Kwa sababu tusema uchawi kuna faida au hasara. Sasa huu mimi naona unakuwa na hasara kwa upande mwingine.
Nimefurahi ulichosema. Nimefurahi kwamba unajua. Sasa shida ni hii moja ambayo na mimi nazunguka mpaka kwa watumishi wa Mungu sana. Nazunguka nao sana. Hata maaskofu, wachungaji, mapadri wameanza kunielewa sana. Hata kwenye kitabu hiki. Unaona, simemweka huyo shehe naye na askofu.
Ndio. Ndio.
Kumbuka ukurasa nitawaambia askofu wa KKT.
Yuko KKT
Yeah.
Ndio.
Nawaambia sana na nyinyi muelewe. Tukisema Mungu muelewe. Sio mkasema Mungu ni Yehova tu. Kwamba nikisema nguruvi kama vile sio Mungu.
Yawe Nguruvi
Sasa pia tukisema mganga muelewe. Tukisema mchawi, mlozi. Hayo sasa mbona watu wanatoa mapepo? Sasa mapepo yanaleta nini? Tukisema majini, majini ni watu.
Ndio, ni viumbe vyenye nafsi.
Majini sio viumbe, ni watu. Kwa sababu na mchicha ni kiumbe, si ndio? Na mti. Lakini hawa ni viumbe aina ya watu. Niseme nilichomekee tu hili. Watu wanasema kujitambua na kuwa mtu wa kiroho.
Ndio.
Maisha ya kiroho yaliyo sahihi huwa nasema ni, na hilo ndio lilivyo, ni kuwa na mahusiano sahihi, yani wewe kuwa na mahusiano sahihi kati yako wewe na muumba wako, na pia mahusiano sahihi kati yako na viumbe wenzio wote ambao tunawagawa katika sehemu tatu. Kuna plant kingdom, yani mimea, ndio hapo miti inakuja, mizizi, ujue matunda, ujue na kuna miti ambayo haitoi matunda wala nini, lakini watu unaenda ukikaa karibu nao kuna vibrations zinakuja, tetema, wanaita tetema tuli. Ndio maana wanadanganya, wanasema wazee wenu walikuwa wanaabudu miti. Hawaabudu miti, walikuwa wanaenda kwenye miti fulani yenye nguvu. Ndio maana hata Bwana Yesu ndio mara nyingi alikuwa anaenda kwenye bustani, anatafuta nini? Harufu ya maua, anajua. Kwa hivyo hiyo miti na nyasi. Falme ya pili ni madini, ambayo ni pamoja na mawe, miamba, mafuta, unaona hata nyota hizi, mwezi. Sasa usipokuwa na mahusiano sahihi na mwezi, mwezi ukiandama hujui la kufanya, wewe unaona tu umeandama, na kalenda ya mzungu inakudanganya mwezi unaandama leo unakuta ni tarehe 9. Sasa mwezi unaanza tarehe 9. Sasa yote wametuondoa kwenye reli. Sasa haya wachungaji nao wasipojua mwezi wakaupotezea. Ingawa Waislamu hapo wanafanya vizuri, wakitaka kufunga wanasubiri mwezi uandame, wakitaka kufungua. Sasa kuna nguvu kubwa ya mahusiano kati ya mwezi na sisi. Lunar energy. Ukisikia neno lunatic, lunatic ni mtu chizi chizi, si ndio?
hiyo tunayo
Kwa hiyo chizi, uchizi ule unakujaga mwezi ukiandama.
hapo kidogo ndio kabla hapo nikijaribu kuangalia umeleta kidogo kwenye Biblia Nimesema kwamba majusi walifuata nyota. Ile nyota wakaifuata kumtafuta Yesu alikozaliwa Mwokozi mpaka kawafikisha.
Mpaka ikawafikisha.
Sasa hapo kidogo najaribu kuangalia sasa hivi vitu tunavyovizungumzia, majusi tunajaribu kuambiwa ni walikuwa waganga au sio watambuzi, sio nini, lakini walikuwa wanaifuata nyota.
No, wale ni wafalme kutoka mashariki, wataalamu.
Kwa kuna wafalme kutoka mashariki, wataalamu. Sasa ninajaribu kuiangalia jinsi unavyoileta. Je, bado kwenye huu uchawi bado hujaiweka vizuri? Kama ungo ulikuweza kutumika, basi hebu tuletee hiyo Prince Katega wa pili tuweze kutumia ungo mimi na wewe. Bado wewe umetumia ndege hapa, lakini ukiwa na miungu yako ukwenda kuiomba miungu ya pale
Yeah. Narekebisha, hakuna miungu yangu, Mungu ni mmoja. Sema wale wachwezi wako.
wale
Hapo tuweke sawa. Mimi siendi na sina miungu yangu, Mungu ni huyo.
mmoja.
Wale wachwezi akina Katarembe, akina Wamara.
Niliona, naona ulivyosema kwamba ndugu yangu Pasco amesema kwamba watu wanaweza kutumia ungo wakakaa na wakasafiri.
Yeah. Ndio.
Sasa kwa sababu hii ni tradition, yani ni asili yetu ya uchawi huu unaotumika, basi je, ikawa kwenye elimu yetu tunaiwekaje kwenye kitabu chako? Tunakuwa lazima tuwe na formula
Naeleza vizuri, wako watu wataalamu mbalimbali. Juzi tu nilikuwa na interview nyingine. Kwa hiyo naomba hata wewe au na anayetusikia, ukiingia kwenye YouTube channel yangu mpya, naandika United Kingdoms of Africa. Na ukiandika Afrika utumie K ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Nimeiona hapo kama
Utakuta nimeweka interview, nilikuwa na waganga watatu. Wanaeleza kabisa kwamba sisi bwana, ile mizimu yetu, majini tunaongea naye, tunayatuma yanafanya shughuli. Sasa majini yameumbwa na Mungu. Mtu anaweza kusema mimi nimeokoka ndio naishi kiroho kabisa kimungu. Kwa lazima uwe na mahusiano sahihi katika ya Mungu, tumeshasema na viumbe
tunachoishi.
na vile viumbe unavyoishi.
mbalimbali. Tumemaliza ya kwanza, nilikuwa nasema madini ni aina ya pili, falme ya pili
Aina ya mfano ya pili
Sawa sawa.
ambaye ni mawe, mchanga, mafuta, maji, hewa, nikasema na nyota, ndio tukaingia swala hilo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa nyota moja hapo ni mwezi, au wewe nyota unazo nyota. Watu wengine wanasema una nyota 12, ingawa ni mbili wazigawa 6 6. Unazifahamu? Sasa wachungaji ambao tulitarajia wangetueleza, sasa nyota mtu anaichukua anaiharibu, lakini wale wataalamu wanaojua kuisafisha, kuangalia kama nyota yako inang'ara au hapana, tunawadharau, tunazuia watu usiende huko. Hiyo ni huduma, lakini wakienda Aga Khan kuchanwa chanwa, mnaona sawa sawa, mnaweza kuchangisha na hela hata kanisani. Jamani, mwenzetu anaenda India. Sasa ukiwa na uhusiano na hiyo ndio, ukiwa na mahusiano kwa mfano kuna mchungaji anasisitiza sana watu wakanyage mafuta.
Ndio.
Mafuta ni aina ya pili hiyo.
Ya nguvu.
Mafuta hata mimi nataka nikueleze nyinyi na wasikilizaji. Mafuta sio mpaka ukanyagie kanisani. Nikisema hivi siharibu shughuli ya yule mheshimiwa, kwanza nampongeza, anajua. Kwa sababu asemi Yesu Yesu tu maneno, anasema mafuta. Na mimi nakwambia kuanzia leo unayenisikia, kabla hujalala, hebu kanyaga mafuta. Tafuta mafuta halisi, mafuta ya nazi, mafuta yao ya alizeti, kwa sababu unyayo. Ndio maana siku hizi hata socks sivai, kwa sababu ili mara kwa mara niwe na nafasi ya kukanyaga ardhi. Kwanza kukanyaga udongo tu, jambo muhimu sana. Tena tuvue wote tukanyage udongo. Tufanye kwa vitendo.
Wewe unatuona huko?
Unaona bwana?
Adui tuko
Tukae hapo.
Kaa,
Haya, njoo ukae hapa.
Kuna muda mwingi sana
Wakati mzuri sana ni wakati kabla ya kwenda kulala. Unakanyaga pepo. Na si lazima hata kukanyaga kama una mtu wa kuweza kukumasaji. Nakwambia kwanza usingizi utakaolala siku yote kama mtoto mdogo. Yeah. Na unapopaka mafuta mnapaka na kwenye unyayo tena unasugua kwa sababu unyayo mnajua wale mamonks wa Buddha wa nini hawafai kabisa. Ndio maana msifu sana hata Mrisho Mpoto. Hili ni jambo muhimu tu. Unajiconnect na ardhi. Mimea yote iko kwenye ardhi. Kwa hivyo hiyo ni nani ya pili, si ndio?
Ndio.
Ya pili.
Ndio.
Tunamalizia anaposema madini. Tunapoona tunavaa madini. Watu wanakuambia irizi. Hayo ndio nasema watumishi wa Mungu lazima waelewe.
Ndio.
Irizi ni vitu vyote, ni vifaa, hakuna kinachotengeneza kiwandani. Kuna mawe, jiwe aina fulani lina nguvu. Sisi watu wakinunua Tanzanite tunafikiri wanataka kufanyaje? Wako wanaojua kuna nguvu. Tanzanite ina nguvu ya mvuto.
Ndio.
Kwa mfano hata wadada wa nini uko unatafuta wachumba hawapatikani.
Ndio. Ndio.
Ungekuwa kapande kadogo tu kale. Ni irizi tosha. Nikasema wachungaji wanaosema vua irizi.
Mambo. Mambo.
Unakuta mtu wana nani zao hizi Ambazo watu wanaita irizi, pete mbili mbili. Wengine waruhusu kuingia nayo kanisani. Wanasema ni irizi hizo. Lakini nasema maaskofu wote wanavaa pete za vito.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Makadinari, Papa lazima awe na pete. Anapewa, anapopewa. Kwa nini wanampa? Wanajua ina nguvu ya utiisho.
Kama ulinzi.
Askofu anakuwa na fimbo. Sasa fimbo nini? Hivi vyote vyote kwa waganga tunavikuta pia, si ndio? Lakini unaona ukikikuta kanisani unaona kitakatifu. Lakini huku kwa nini wanampa fimbo? Tena unakuta fimbo nyingi inakuwa ina yaani hiyo kama watu wanakuinamia, watakusikia, wanakutii. Huwezi kusikia mtu anauliza swali kwa askofu. Kwa hivyo wanampa hivyo ndio vifaa vya kufanya mambo yaende kwa wepesi. Na hiyo ndio neno hirizi, kama ningekuwa nakueleza hirizi ni nini.
Sawa sawa.
Ili mambo yaende kwa wepesi, unapewa hivyo vitu vya. Mimi nasema miwani yangu hii pia ni hirizi. Kwa sababu kioo hiki ni madini. Ndio hayo hayo. Sema na sisi tujitambue, tujue kwamba hiyo aina tatu ya watu ni muhimu sana. Mizimu hai wetu. Wabaya ni vile vizimu, wale watu waliokuwa duniani wakiwa wachawi, wakiwa wabaya, wanaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa Kiswahili wanaita vizimu hizo, lakini mizimu ni wale watu wetu. Wachawi ni wangapi katika watu 30,000? Labda utampata mchawi mmoja katika watu wa zamani. Kwa hivyo watu wachungaji wanasema acha mizimu. Mwambie hapana jamani, nimepata somo, nimejitambua bwana. Mzimu wangu ni kama Ibrahim, tena namalizia hili kwenye Biblia. Wewe unajua sana Biblia. Bwana Yesu mambo yalipokuwa yashakuwa makali zaidi, alipelekwa, alikwenda na wanafunzi wawili, wakaenda kwenye kilima, akabadilika sura, akaletewa mizimu miwili na Mungu. Mzimu gani?
Mmoja nani alikuwa Musa.
Musa na Elia.
Musa na Elia, ndio.
Musa si alishakufa. Kwa hiyo maana Mungu aliona kuna umuhimu huyu mzimu huyu saizi, huyu dogo huyu mwanangu mpendwa alikofikia anahitaji nimletee mzimu. Sawa, akamletea mzimu. Tena wanafunzi wakasema, Bwana, hii hali tumeipenda, tubakie hapa tujenge vibanda vitatu.
Lakini walijisahau. Vibanda vitatu walikuwa wajenge vya wale. Wao hawakujijumlisha.
Sawa. Ndio, hiyo ndio heshima tuwajengee nyinyi.
Ila tu
Yani somo langu sasa sio hilo, ni kwamba mizimu ikaletwa. Sawa, ikafanya mambo makubwa. Kwa hiyo sasa tumekubaliana tunajitambua, si ndio?
Hapa tunajitambua.
Naomba tuseme pamoja. Sema tujitambue Afrika.
Hapa tujitambue Afrika.
Twende na Prince Katega wa pili
Twende na Prince Katega wa pili.
ili mambo yaende sawa sawa.
Basi mambo yaende sawa sawa.
Ngoja tuendelee mtaani. Asanteni sana.
karibu sana.
Karibu sana.
Shukuru kwa somo lako.
Dawa zetu asilia ndio muhimu kwenye maisha
Tusiziache.
Na wazee wetu, mizimu yetu hai usiache.
tunayoishi.
Tusiziache.
Tujitahidi kutumia dawa zetu asilia ili tuongeze miaka mingi duniani.
Yeah.
Tusife haraka haraka.
Asanteni sana.
Kwa kutumia dawa zetu za asili tutaishi maisha marefu.
Haya, asanteni jamani.
Haya.
Aje sasa.
Nadhani hiyo uko sahihi. Wao ushafika hao?
Ndiyo bwana, dawa zetu za asilia sasa tukazifanyia kazi.
Hao waliosema wanakuja kuna nini?
Dawa.
Kupima hapo.
Miti shamba.
Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.